Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa na Watanzania wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru kwa fursa hii ya kuwasalimu wa Tanzania siku ya leo, siku ambayo ni siku ya muhimu sana kwetu sisi sote kama taifa. Mheshimiwa Rais, leo hapa wakati wa utambulisho nimesikia baadhi ya mawaziri wamehudhuria tukio hili. Wamefanya vyema sana kwa sababu ya ombi ninalotaka kulileta kwako. Mheshimiwa Rais, mashamba haya ya mfano ambayo ni ya mfano, kwa hivyo tunaamini yataendelea kuwa mengi zaidi, yanahitaji ushirikiano wa wizara zote. Mashamba haya yanahitaji kumwagiliwa na kwa hivyo yanahitaji pampu, pampu zinatumia umeme. Kwa hivyo waziri wa nishati, sisi kama bunge tutatamani kuona anaelezea vipi jambo hili ili liweze kuwa na uhalisia. Wakati huo huo, hapa yupo waziri pia wa uwekezaji, viwanda na biashara. Ni dhahiri tunazungumza kuhusu kuilisha Tanzania, kuhusu kuilisha dunia. Lakini kuilisha dunia peke yake, kuilisha Tanzania peke yake, tunatamani tuilishe dunia katika mazao yale ambayo ni ya chakula, lakini kwa sababu kilimo kitahusisha pia mazao ya biashara, ni dhahiri tunahitaji viwanda ili biashara yetu Tanzania ikue zaidi. Kwa hivyo tunahitaji uwekezaji zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nikuombe sana wizara zako zote, ningekuwa na muda ningeeleza kila wizara ninavyoona inaweza kushiriki vipi katika haya maono yako, lakini ninaamini kwamba katika bajeti ijayo hiki ambacho umekizindua leo Mheshimiwa Rais, tutaona sasa muunganiko wa serikali ikiwa moja kwenye hili swala la mapinduzi ya kilimo. Mheshimiwa Rais, nilipata kusema wakati ule tulipokuwa kule kwenye bwawa la Nyerere, wakati ukienda kuzindua tuseme ujazaji wa lile bwawa, na wakati ule nikasema hivi, bwawa hili litasaidia kwenye kilimo na Tanzania italisha dunia. Nakumbuka wako watu walinipigia simu, wengine wakaandika ujumbe, mheshimiwa, hivi umesema Tanzania itailisha dunia, kama vile hivi ulikuwa unamaanisha ama ulikosea, ulitaka kusema tutailisha nchi yetu? Nikasema sikusema hivyo kwa kukosea, nilisema kwa makusudi, kwa sababu Tanzania tunao uwezo wa kuilisha dunia. Na tunaposema tutailisha dunia, hatumaanishi huko duniani wengine watailisha kilimo kwa ajili yetu sisi, lakini ni kwamba na sisi mazao yetu yatafika duniani na watu watakula wakijua yametoka huku Tanzania. Mheshimiwa Rais, niungane na katibu wetu wa itikadi na uenezi. Ametoa pongezi nyingi sana hapa juu ya mambo mengi makubwa unayoyafanya. Na mimi Mheshimiwa Rais niongeze sauti hapo, tunakupongeza sana. Na jambo hili mimi nafurahi sana kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua kama taifa. Hakuna namna ambavyo yule punda amemtangulia, pengine ametangulia, yani tuseme, natafuta neno zuri la Kiswahili, lakini kwamba kile kinachomfanya punda asogeze kulima yule, yani the cart is not put before the horse. I'm sorry. Sawa, kwa nini? Kwa sababu tunapokusifia kuhusu miundombinu, na leo nafurahi kusema hapa kwamba UWT jana tulipata nafasi ya kukupongeza, na wana UWT watatumia usafiri wa treni kuja Dodoma. Mazao haya yanayotengenezwa yanahitaji miundombinu bora ili mazao yetu yafike sokoni kwa haraka. Na kwa hivyo haya yote tunavyoyaweka pamoja, Mheshimiwa Rais, unavyotuonesha namna ambavyo tunaenda hatua kwa hatua, ni dhahiri taifa letu linapiga hatua sana kubwa mno chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Na tunavyokupongeza, wako watu hawatuelewi vizuri tukisema Mheshimiwa Rais kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Sasa leo acha niseme mbele yako wakati nikimaliza. Ni hivi, tukisema Mheshimiwa Rais Samia ameleta pesa, tumejenga barabara. Mheshimiwa Rais Samia Ameleta pesa mradi wa maji. Mheshimiwa Rais Samia akaleta pesa, sasa hapa tunazindua BBT. Ni hivi, hata huko nyuma kodi zilitolewa, lakini maono haya ni ya kwake, kwa hiyo apewe sifa zinazomstahili. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kukupongeza na tutaendelea kuwaelewesha wasioelewa. Ni dhahiri wanaendelea kuelewa taratibu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, muda wangu umekwisha, ningeweza kuongea mengi zaidi, lakini nimalizie. Bunge litaendelea kukupa ushirikiano, na kutoa ushirikiano huu ni pamoja na kuhakikisha tunaishauri serikali sawa sawa, lakini pia tunaisimamia serikali kwa yale ambayo imeahidi kwa wananchi wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza na Watanzania.